Simama na mguu moja. Mguu moja tu namna hii. Kama
Nimesimama.
Huyu mtu ameisha.
hii pombe itakuharibia.
Sema ukweli.
Pombe si mzuri.
Mbona unakunywa pombe? Mambo vipi? Dada ni Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe. Mambo vipi? Johncena Silver, na kawaida yetu ni kama kawaida. Naomba nikae katikati. Shamim, songa hivi. Umesema unaitwa Shamim. Cynthia.
Shamra.
Shamra. Mambo.
Poa.
Tuko hapa Kisumu. Hapa ni Kisumu wapi?
Kisumu Nyalenda.
Nyalenda. Na nimeambiwa uko na shida unataka kusaidiwa. Mama yako ametuambia tukuongeleshe. Mama sasa ameenda wapi? Jumba anataka kukaa huko, amesema hataki kuonekana kwa kamera, lakini amesema hataka ionekane kwa kamera. Uko vipi? Uko mzuri? Mambo sente sente. Hebu sasa ongelesha. Hii ni kamera na hii ni Johncena Silver TV na kawaida yetu ni kama kawaida. Huyu ndio daktari yule mlikuwa mnaonaona. Hebu muongeleshe kidogo pia wewe.
Msichana yangu, habari yako?
Made mama yake unaona venye amekuelezea ameenda.
Mama amenipigia simu jana kabisa, akasema lazima leo nifike hapa nikuone nisi.
Amesema mtoto wake anaharibika.
Mtoto wake ako na mambo ina si ya kawaida.
Akipata boyfriend anakunywa pombe sana boyfriend. Boyfriend analewa. Mliachana ama bado uko na yeye? Uko single?
Niko tu.
Uko tu.
Huko tu. Sema ukweli. Mimi unajua huwa siogopi. Na hapa kuna kitu ndaongea ikikukasirisha ikukasirisha.
Songa hivi.
Hatukuji vitu ya kuficha ficha.
Songa hivi kidogo, kuna frame ya kamera.
Kuna vitu tunafanya hapa ni wasiwasi kabisa. Usifiche kitu, sema tu.
Asifichi, mbona nifiche?
Msee mnasumbuania nini? Usisema ati huna mtu, ati uko tu, hapana. Hatufanyi hivyo, sema msee ako wapi?
Kwa hivyo namuona kabisa.
Ya, msee ako wapi na mnasumbuania nini? Nikusaidie leo, wacha kuficha.
Nisifichi.
Sema ukweli. Juzi hata mmefurukana. Kafurukana kabisa, nyumba ikakuwa ni kama wrestling. Shida ni nini? Mnasumbuania nini? Main issue. Nikusaidie na nisaidie mzee. Ama hutaki huyo mtu. Unajua mnaweza furukana furukana, kumbe ni issue ni hamupendani, kuna mtu apende mtu. Lakini kuna problem ya mnasumbuania ni gani hiyo? Nataka nikusaidie. Ujenge nyumba yako ukiwa bado uko na nguvu namna hii.
Uko na miaka mingapi?
19.
19.
19 years mmeanza furukana.
Ulizaliwa lini?
My friend.
Mwezi wa nini ilikuwa 205.
Umezaliwa 2005.
2005.
Kweli wewe ni mtoto bado.
Si mtoto sana lakini.
Naona hata shule.
Umekoma. Kila kitu umekoma. Kila sehemu.
Shule hukumaliza.
Kila sehemu nimekomaa.
Kila sehemu umekomaa.
Shule. Ile kitu mnafurukania ndiye ilikutoa shule. Ni nini hiyo?
Kenya?
Yenye mnasumbuania saa hii na huyu husband wako ndiye ilifanya hata shule hukumaliza.
Shule naye.
Pombe. Pombe ndiye nimefanya shule, ulikunywa pombe ukakwama, ukakwamia njiani.
Pombe.
Mzee baada amekuonya uache pombe, umekataa, umesema lazima ukunywe.
Lazima uonje.
Lazima uonje. Na unakunywa excess.
Si sana.
Ni stress inafanya. Si ndio? Unakuanga na stress. Unafikiria maisha ni ngumu.
Na ukikunywa pombe shida zinaisha.
Zinaisha lakini zingine zinaongezeka. Zinakuja baadaye.
Unajua saa hii uko kwenu, kitu ya kwanza.
Kai.
Zinaisha? Songa hivi kidogo uonekane.
Unajua ingine ikiisha hiyo yenye umekunywa pombe imeisha.
Tena ukikuwa sober zinarudi.
Zingine zinakuja mpya. Mpya sio hiyo.
Zingine.
Kama kabla ukunywe pombe, ni shida gani ulikuwa nazo?
Ah, shida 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 tu.
Kabla hujakunywa pombe. Sasa zimeisha, si ndio? Hauna shida sasa hivi.
Zimeisha lakini ikakuwa tu lakini pombe ikisha tu hizi zingine zinakuja mpya.
Sasa hauna shida sasa hivi venye tunaongea, si ndio?
Hata saa hii umekunywa vile tunaongea hivi.
Kidogo.
Simamia mguu mmoja tuone kama uko sure. Simama na mguu.
Ukianguka tunakushikilia, songa hivi. Haya, simama.
Umekunywa.
Bora tu nisianguke.
Umekunywa, umekunywa.
Huwezi anguka.
Simama. Ah, simama tu kivyako. Si ati umshikilie, wacha asimame.
Ai.
Simama tu hivi. Angalia kamera hivi.
Simama.
Geuka hivi. Simama hivi.
Simama na mguu moja. Mguu moja tu namna hii. Kama
Si nimesimama.
Huyu mtu ameisha.
hii pombe itakuharibia.
Sema ukweli.
Pombe si mzuri.
Mbona unakunywa pombe? Utaacha? Shida zitakuja mingine. Sasa shida gani unatarajia zikuje next?
Shida ikiisha pombe pia nitaacha.
Utasaidiwa. Utasaidika.
Pombe na nini ingine? Mnafurukana na mzee. Wewe mwenyewe ukitamka ndio mimi nitakusaidia. Sitaki nikutajie kitu ingine.
Sasa wewe unaweza taja maybe hiyo umejali kwa sawa.
Hiyo ndio main issue. Number 2, marafiki wenye unatembea na wao ndio wanakufanya mzee afurahi. Unajua ukitembea na mchungaji utakuwa mchungaji.
Songa na huko. Unajua naegemea hapa kwa nini asianguke? Si kwa ubaya.
Kwa nini unatembea na watu wenye wameshapoteza network?
Nishikie hivi.
Network iko chini.
Au ndio wako.
Hao ndio wako. Ama ni maisha ya ghetto?
Maisha ya ghetto lazima.
Maisha
Lazima ukuwe na marafiki kama hao.
ya ghetto, unaishi kighetto. Na unapoteza future. Husband alikutimua. Unasikiaje?
Nitaangukia tu mwingine.
Utaangukia mwingine.
Hapana, mimi nakurudisha kwako. Juu ni pombe ndiye imefanya. Hutaki huyu mtu. Ama nikutafutie mlevi. Unajua huyu akunywe juu ndio mmekosana.
Ah.
Nikutafutie mlevi sasa mkunywe kabisa mkitembea ikue tu.
Huyo sasa tupelekane naye wapi?
Na wewe vile unakunywa, yeye anafikiriaje? Atasema huyu ndo mnapelekana naye wapi?
Aisi nafikiria tu venye nafikiria lakini
Wewe hutaki mlevi. Na wewe ukunywe.
Ataacha.
Utaacha, si ndio? Uko tayari kuacha.
Nitaacha.
Na marafiki nao.
Ah, marafiki naye wako.
Hata ukiacha kukunywa na bado unatembea na walevi bado. Juu siwezi saidia kila mtu Kenya hii.
Kutembea na mlevi haimaanishi kutembea
Nasaidianga mwenye amejitolea.
na mlevi haimaanishi wewe pia ni mlevi.
Hapana, marafiki zako karibu wote wanakunywa. Angalau kuna mmoja mzuri hapa anajaribu kukusukuma uache, lakini akikusukuma ndio mnakosana.
Shida shida zao.
Hata ndiye anaambianga mzee wako mahali umeenda kukunywa ndiye anakufuata huko na pakora. Naona juzi hata uligongwa huku. Sijui kuna mahali uligongwa unaona?
Hapa.
Hapa. Kuna mahali uligongwa hapa nyuma hapa.
Na hapa. Angalia hapa daktari.
Kuna basi ni hapa. Unasikiaje?
Hapa.
Sasa ina iko sawa.
Sema iko sawa lakini
Kwani umejuaje?
Unako?
Sinajijua.
Daktari.
Unajua nimejua namna gani? Kuna mahali ingine uligongwa unaumwa lakini umechikasa tu wapi? Najua umeumizwa. Venye tunaongea hivi saa hii.
Na mzee, na boyfriend, ama kusema tu boyfriend, hataki kusikia mambo na mzee. Boyfriend.
Unataka tuite mzee wako boyfriend juu mume. Si mlikuwa mmeoana.
Serious ni
Sasa unasema boyfriend na ama mlikuwa mnafanya nini?
bwana ni yule ashapeleka mahari kwenu akapeleka ng'ombe, huyo ndio bwana.
Sasa huyo ni boyfriend.
Lakini mwenye jai kanyaga hadi kwenu atapeleka hata shilingi 5, huyo ni boyfriend.
Kwa hivyo mimi nikipeleka shilingi 5 kwenu na kwa husband.
Ah, shilingi 5 si kitu bana.
Check, ongea na daktari akuoe.
Nataka nikurudishe kwa huyu mtu, huyu mtu ni mzuri. Sitaki uende uangukie. Unajua unaweza hepa nini mshumaa uingie kwa stima.
Unajua hata wewe unaweza mwendeka unaona ni mzuri.
Huyo mtu hayuko mbaya.
Unaona huyu? Wewe ni rafiki ya Aida. Si ndio? Aida pia anataka kusaidia. Nataka usaidike kwa pombe.
Pombe nayo si ngumu kuacha.
Ugumu ni nini mbaya?
Hakuna
Stress nini inakusumbua sana kwa maisha?
pombe.
Pombe tu.
Kuna kitu inakutumanga ndio ukunywe ndio stress ziishe. Unafikiria vile maisha iko ngumu.
Unajua
Unafikiria vile shule uliwacha, unafikiria kurudi shule.
sasa sifikiri kitu, ngoja tu nikikuwa sawa.
19 years anaweza rudi shule.
Anasemaje? Sai?
Sasa na siwezi fikiria vizuri. Ngoja maybe kesho nitafikiria niwaambie.
19 unaweza rudi shule uende umalizie mtihani. Hata kama utapata ile utapata.
Unaweza rudi form 4.
Unaweza rudi shule umalizie.
Tukurudishe form 4.
Lakini sasa ni ngori. Ka.
Tunakurudisha tu exam.
Utafanya tu mtihani uende kusoma.
Mtihani exam, uende kusoma mtihani na upate D+.
Ukimaliza pombe
Di?
D+.
ile utapata.
Sio dili, heri sasa nikae tu nyumbani bana. Kaa.
Sasa hiyo itakusaidia upate kazi. Kuna kazi zingine zinahitaji D+, uende polisi.
Sawa.
Huyu polisi na yeye.
Ni mfupi.
Polisi kweli.
Oh.
Ni mfupi. Wewe ni mfupi unaweza kuwa polisi.
Kwani fii fupi yangu ni
Hebu simama tuone kama unaweza kuwa polisi.
Unaweza cheza mpira. Huyu ni footballer.
Hebu simama soba.
Unajua ni footballer. Unajua kuna kibao ya footballer.
Utaanguka, simama, simama hapo.
Anaitwa nani? Unajua kuna kibao ya footballer.
Unaitwa nani? Nimesahau jina.
Footballer, huyu ni footballer.
Shamila.
Shamila. Uko TikTok bado? Unaitwa nani TikTok?
Sylvia.
Sylvia. Sylvia nani?
Hivyo tu.
Tuachie hapo.
Unaenda kuwa footballer.
Achezee timu gani?
Kuna timu utapatikana tu nayo, kuna watu watakuwinda tu. Wewe ni footballer, hiyo kipawa iko kwa damu yako. Kando na hizi kazi ndogo ndogo utakuwa unafanya fanya, lakini wewe ni footballer. Hata kama utafungua biashara ya omena huko kwenu, but utakuja kuniambia, andika mahali ni footballer huyu, utampata kwa kilabu anacheza kabisa.
Umesikia?
Enda ufanye mazoezi, sawa?
Kwa hivyo pombe umemsaidia ameacha.
Pombe hiyo imeisha kuanzia leo, lakini huyo mtu amekutimua amekupiga na bakora, huyo ndio mzee wako. Upendo ukatae ukubali,
Sawa.
unarudi huko na uende upunguze pere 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 pere. Acha pere pere nayo si mzuri. Ile pe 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 unaongea mpaka jirani anasema haya.
Okay.
Kwa sawa, umeshika hiyo vitu nakwambia. Hiyo ni kama advice kando na hiyo kazi naenda kukufanyia.
Advice vizuri, unaona anaku advice vizuri.
Tunapeananga advice tu, hao ni kama kisasi cha kesho.
Ni mtoto wako, ni kama mtoto wako.
Kiacha wapotee kweli. Huyu ni kama mshukuru. Ama unaona mimi ni rika yako
Wapi?
19 years. Unajua niko na miaka ngapi ukiniangalia?
Acha kusema sana bana, utachoma.
Haja kusema sana, si ndio?
So na sio kuchoma, miaka inaonekana.
Atachoma.
Mimi saa hii ukiniuliza John ako na ngapi nitakwambia. Na sijui, sijaiona ID yake. Ya.
Niko na ngapi?
Haimuhusu.
Aini, huyu amekataza.
Haikuhusu. Miaka ya mtu haikuhusu.
Lakini yako
Naachane nayo.
pilipili usipoila, usipoila ama usioila.
Washia nini? Yote.
Usipoila ama wanasemanga aje? Pilipili sio usipoila.
Aha. Usioila. Usioila washa nini?
Hiyo ndio maswali iko shule, hata unaweza pata utapata D+, utarudi shule tafadhali.
Wow.
Unarudi kwa ndoa, lakini uende uregister mtihani, ufanye mtihani ya form 4. Itakusaidia. Hiyo football hiyo wataki mtu aliacha class 8. Form 4 hata kama ulipata E iko na manufaa kubwa.
Hiyo ni yake.
Hiyo ni yako hiyo. Inaonyesha hata umenona uso urudishe change.
Wenyewe fi kwenda bure.
Daktari, huyu ni dadako, si ndio? Alisema anaitwa Betty. Unasema anaitwa Betty? Amesema mama yake anataka uongee na yeye, waende nje uongee na yeye. Mama yake.
Nataka kuongelesha mama yako akufuatilia mambo yako one by one.
Lakini amesema hataki kamera. Sema uzime hii.
Na unataka tuongelee, kuna mambo nataka kukuonya.
Yakuje.
Sijui tuongelee kwa
Acha ni mzazi amesema tuzime kamera kuja aelezee. Acha tuzime kamera.
Sawa.
Acha tu nizime nishikie hivi.
nataka kuongea na wewe, niongee na mzazi.
Sio muongee neno moja, muongee neno moja.
Sasa wewe ukitoka hapa tafadhali.
Madhe sawa kidogo.
Naona madhe vile anakuangalia, anataka anasikiza, unajua madhe anasikiza masharti kuliko yeye mwenyewe. Sitaki next time nirudi ukiwa namna hii. Mzee wako ni ule jamaa, hata kama alikupiga sahau. Usisema oh, alinipiga siwezi kaa na yeye.
Si acha ni madhe ingie umuongeleshe sasa venye itakusaidia sawa?
So madhe kuja tu. Kuja tu, nataka